Mama mzazi wa mtoto huyo ameiambia Swahili Media mwanaye amepatikana baada ya mtu mmoja kumuona maeneo karibu na kituo kikuu cha polisi jijini hapa na kisha kufananisha picha zilizokuwa mtandaoni, na alipohojiwa alikiri kuwa ni yeye. Hii ni Swahili Media, usisahau kulike, kusubscribe, kushare na kucomment.
Naitwa Jacqueline, ni mama wa mtoto Junior au Daniel Jeremia. Nilifurahi sana baada ya kumuona. Nilisikia machozi yananitoka ya furaha, maana sikudhani yani nilipata taarifa kwamba yupo mahali kuna mzee alimkuta mahali, kwa hiyo ikabidi aongee naye, ndo akamuelezea kila kitu mzee, ndo akanipigia, ndio nikaenda kumfuata. Baada ya kumfuata nikamkuta yuko pale na yule mzee. Alivyoniona mwenyewe alilia sana. Alilia sana, akaniambia mama nisamehe, pole. Ndio akaniambia siwezi, nimeshindwa kuvumilia hiyo hali ambayo wewe unaumwa afu unaenda kazini hivyo hivyo ili tu utafute kwa ajili yangu. Kwa hiyo nimeshindwa kuvumilia, nimeona bora nikafanye kazi tu. Nifanye kazi ili niweze kukutunza wewe.
Labda wewe hasa unasumbuliwa na ugonjwa gani mpaka
Mimi naumwa, natapika damu sana. Waliniambia kwamba kuna mshipa kichwani umepasuka. Matibabu yake niliambiwa, lakini aliniambia nifanyie operation. Sasa sikuwa na uwezo wa kwenda kufanya operation kwa sababu nikilala mimi hapa kila kitu kimelala. Gharama ni kama milioni 5 hivyo. Kipindi cha nyuma nilikuwa na mume wangu ambaye ni baba yao. Kwa hiyo tulikuwa tunagombana, kwa ananipiga sana. Kwa hiyo tatizo likaanziaga hapo. Namwambia nampenda sana sana. Ndio maana ninapambana kwa hali yangu yoyote ile ili yeye aweze kuishi vizuri. Najitahidi kwa kiwango changu asikose chochote. Kwa hiyo asichukue majukumu ya kuondoka nyumbani kwenda kunitafutia, yeye bado mdogo. Maana akiondoka anazidi kunitesa zaidi.
Kimasomo unamshauri?
Asome. Asome. Maana aliniambia anataka asome awe mwanajeshi. Sasa asiposoma hawezi kufikia lengo lake. Na akisoma ndo ataweza kunisaidia. Maisha sasa hivi bila elimu ni ngumu sana. Namshauri angeenda tu shule asome. Naomba kama wakiguswa wanisaidie. Hata wakanipa mtaji nikafanya biashara ili mtoto wangu awe ananiona hapo nikiwa niko nahangaika, lakini anione tu. Asiumie kuniona nimeenda kazini ajui nimepatwa na nini. Na wakati mwingine naletwa, natoka kazini naletwa nyumbani nimepata hilo tatizo. Kwa hiyo nilikuwa naomba msaada wao.
Kwa mawasiliano?
Aya, nisaidie kwa namba 0785 56 43 34. 0785 43 0785 56 43 34.